Pongeze sana Kyela. Waliotoa eneo hili kwanza tuwashukuru na tuwapigie makofi. Sijui ni akina nani. Kwa sababu location ya shule, nimetembea shule nyingi lakini hapa location kwa kweli, mtaalamu wa location kweli abarikiwe huko aliko. Manake ni shule ukiwa unakuja unaiona iko mlimani hivi. Na watoto najua wataenjoy sana kwenye hii shule. Lakini jambo la pili, ujenzi hatua yake. Ujenzi unajengwa kwenye kiwango cha hali ya juu sana. Waswahili wanasema kawia ufike. Na sisi tumekawia kidogo lakini tutafika salama zaidi. Sasa msituangushe wataalamu. Leo tunawasifia, kesho tukute bodi inashuka, itakuwa ni aibu kubwa. Lakini jambo lingine, mwezi wa tatu tutawapangia wanafunzi hapa waanze kufika. Hata kama ni 300, 400 watakuja. Hii shule yani ni ya Tanzania nzima. Kwa hiyo ila inaitwa Mbeya. Yani hii Busale itaondoka. Itakuwa Mbeya Girls Secondary School. Inakuwa ni O level na A level. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa kuna watu wa chini na watu wale form 5 na 6. Kwa hiyo ni shule bora kabisa. Nadhani Mbeya nzima hii ndio shule bora. Na atakayesoma hapa najua kwa lazima atakuja mtu kichwa au wengine wanasema kipanga. Kipanga maana yake kidogo akili zipo za kutosha. Lakini kilaza akili hazipo. Sasa usikubali kuwa kilaza, kuwa kipanga. Kwa hiyo kwa kweli shule itakuja kuwa nzuri na naamini kupongeze sana mkurugenzi. Kwanza mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi kwa usimamizi mzuri. Kwa kweli hapa mnaenda vizuri. Changamoto ndogo ndogo hazikosekani. Pesa sisi zimekwama, ndio tunakwenda hivi, tunakwama tunajikwamua, tunakwama tunajikwamua mpaka tutafika. Kwa hiyo niwapongeze pia kwa kujiongeza, kutafuta vifaa kwa wadau kwamba wawapatie vifaa muvipate. Mlivyokwama saruji ni kweli, nikasema kwamba huyo jamaa yule anasaidia wengi, kwa bora waletee tena kwa bei rahisi. Mmesevu shilingi 1500, ambayo 1500 kama ilikuwepo mule, maana yake mnaweza kufanyia shughuli nyingine au kuongeza pale palipopungua.
Kwa sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukuahidi kwa tarehe zile ambazo tulikuwa tumeshaomba tarehe 31 mwezi wa 3, na Mungu akisaidia hata kabla tunaweza tukawa tumemaliza, kwa sababu vifaa vyote tunavyo. Ni kumwomba tu Mungu hii hali ya hewa itusaidie na yenyewe ituachie ili na sisi tuweze kukamilisha huu mradi, na utakapokamilika, kama kutakuwa kuna uwezekano, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakuomba utuombee kwa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI na Katibu Mkuu, wanafunzi waweze kuanza hapa kwa mwezi wa 3. Lakini kwa sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo unaona majengo yote yameshanyanyuka na tunaendelea kukimbizana, lakini pia ni kushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kutupa hela kwa ajili ya kisima chetu kutoka kwenye mfuko wa Kokoa ili tuweze kukamilisha swala la kisima, maji hapa yaweze kupatikana. Na pia katika huo huo mfuko wa Kokoa, jinsi ambavyo umetupa maelekezo kwa ajili ya kuanza ujenzi wa shule ile ya Kokoa Girls, na yenyewe tunakwenda kuanza ndani ya wiki mbili hizi.
Kwa sasa tumeshaingiza tiles za kutosha majengo haya, zimeingia juzi. Tumeshaingiza singboard pamoja na material yote kwa ajili ya kumaliza finishing zote za majengo yote. Kwa hiyo tunapambana. Tuliandika barua mkoani tukiomba tukabidhi majengo haya rasmi tarehe 31. Tunaamini tarehe hiyo kama mtaridhia mwezi wa 3 kila kitu kitakuwa tayari.
31 mwezi wa ngapi? Kajua mwezi wa kwanza.
Hapana, wa tatu. Na sasa hivi pamoja na ujenzi unaoendelea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko kwenye mchakato wa kuanza kutengeneza furniture, kutafuta mafundi wa kutengeneza furniture, kumaanisha vitanda vya wanafunzi, meza na vitu vingine.
Imebaki siku 6.
Kwa hiyo tunataka vyote viende kwa pamoja.
Moja ni vifaa vya ujenzi hasa matofali kutotosheleza mahitaji ya mafundi kwa sababu ya umeme kukatika mara kwa mara na hivyo kusababisha uzalishaji wa tofali za block kupungua na kutotosheleza mahitaji katika eneo la ujenzi, hivyo kuathiri kasi ya ujenzi kwa kiasi kikubwa. Wazabuni wa vifaa vya ujenzi na madini ya ujenzi kwa maana ya kokoto, mchanga na kifusi kusitisha kupeleka vifaa eneo la ujenzi kwa zaidi ya mwezi kwa sababu ya kutolipwa fedha zao kwa wakati, ambapo changamoto ilitokea kwa sababu ya mfumo wa malipo kusumbua mara kwa mara kipindi cha mwezi Oktoba na Novemba 2023. Changamoto hii kwa kiasi kikubwa imepungua sana.